Na changamoto bado, maumivu ninayo ya mwili, mbavu bado zinauma. Kupumua napumua kwa shida za upande huu mmoja huu, mbavu mpaka hapa kwenye moyo, alafu na hapa panauma, yani kama vile kuna vidonda, kama vile kulikuwa kuna vidonda sasa havijapona. Na mikononi huku kama kuna waka moto hivi, unapata maumivu mpaka huku na upande wa huku hivyo hivyo. Alafu mguu pia kutoka kwenye nyonga huku mpaka chini mguu unakuwa una ganzi sana, hasa nikiwa nimelala hivi usiku unakuwa una ganzi sana. Nyonga zinakaza, zinauma. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo bado ninazo mimi.
Kingine?
Kingine kwa matokeo ya hizi dawa nilizotumia na vile ulivyokuwa unanielekeza, kwanza kabisa nilikuwa na shida moja kubwa sana ya kichwa. Kichwa. Kwa kweli dokta anasema ukweli, tangu nianze kutumia hizi dawa ilikuwa mwezi wa pili nadhani, kichwa kile kilichokuwa kinaniuma kimeisha, kinakuja tu kichwa cha kawaida, cha kawaida sana. Na vile hospitali walikuwa wanasema hao ni fungus wameingia kichwani, mpaka tukuchome fluconazole sijui za mwezi mzima ndo waishi. Lakini nilipokuja hapa nilipoanza kupata ule ushauri nikasema basi huko hamna tena, siendi. Changamoto nyingine, kipindi nimeanza zile dawa za mwanzo pia nilikuwa sipati choo kabisa, lakini nilipoanza kunywa zile 4A9 nikawa napata choo kirahisi tu. Ila baada ya kuziacha choo tena sasa hivi ni shida kukipata.
Kingine?
Kingine mwili hauna nguvu bado. Labda ni kwa sababu ya kutokula, basi hamu ya kula sina kiukweli, yani ile kusema kwamba nikiona chakula hivi naweza nikakiona, lakini nikitaka kuanza kula nahisi kichefuchefu. Hiyo nayo ni shida nilionayo.
Okay, mimi na maswali mawili tu.
Ndio.
Swali la kwanza, hii dawa ya maji hadi leo ni siku ya ngapi unatumia?
Siku 4 mpaka jana. Uliniambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Siku 4. Na bado nyingi tu kwenye chupa zile.
Siku 4.
Na tena ndio nilikuwa nauliza, je, niendelee kuitumia? Niendelee kuitumia.
Sasa hivi uendelea kuitumia kwa siku 4, lakini ukichemsha kama chai.
Niache kutoa weka kwenye friji nichemshe kama chai.
Unakunywa wakati unakunywa kama chai.
Kwa design ile ile asubuhi mchana jioni.
ile ile. Lakini unakunywa kama chai kwa muda wa siku hizo hizo tena 4. Baada ya siku 4 tutaangalia, maana tunatakiwa tufanikiwe kabla ya siku 9. Na tupate kipimo kiko safi kwa muda wa siku 9. Kwa hizo 4 majibu yake ndo haya. Alafu tutaongeza siku 4 juu ya siku 8. Basi naamini tutapata tulichokuwa tunakihitaji.